إياك نعبد وإياك نستعين.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا فتح العارفين فتح الأنبياء والمرسلين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wajumbe wa kamati ya tathmini, taarifa yetu ya shughuli ambazo zimefanyika hapa na zinazotarajiwa kufanyika ninayo hapa, naisoma sasa baada ya kuwa mmezunguka kwenye jengo na kujiridhisha kwenye vitu ambavyo mlivitarajia. Taarifa inasomeka ifuatavyo: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, taarifa ya utendaji wa kazi ujenzi wa msikiti Muumin Mwasele kuanzia tarehe 30 mwezi wa 8 2017 mpaka tarehe 8 mwezi wa 9 2017. Fedha taslimu iliyopokelewa kutokana na sadaka za mtaa ni shilingi 1,962,350, tofali 600 na mifuko ya saruji 400. Lakini baada ya tukio lile la sadaka za mtaa tulipata muhisani ambaye alitupa ahadi siku za nyuma, alituletea mifuko 10 ya saruji. Kazi zilizotekelezwa: moja, ujenzi wa kozi za tofali juu ya lenta. Ya pili, ujenzi wa bimu na slabu sehemu ya imamu, kuchimba karo la futi 13 kwa 12. Gharama: moja, ufundi wa ujenzi wa tofali zile, kumimina slabu pamoja na kujenga bimu ni shilingi 305,000. Kibarua kwa ajili ya maji kumwagilizia ukuta wetu na sehemu zilizojengwa shilingi 50,000. Ununuzi wa mbao 9, kila ubao mmoja shilingi 12,000 pamoja na kuuchana shilingi 109,000 kwa ajili ya ngazi za kupandia mafundi kujenga. Uchukuzi na usafiri kwa ajili ya kubeba hizo mbao na vifaa vingine kama nondo vilivyonunuliwa na usafiri kwa ajili ya ufuatiliaji wa kazi kwa mafundi na vibarua ni shilingi 19,000. Ununuzi wa nondo 10 zilizohitajika kwenye kumiminia slab ni kila nondo ilikuwa shilingi 12,000, kwa hiyo shilingi 60,000. Binding wire kilo moja shilingi 4,000, misumari kilo moja shilingi 3,000, nondo moja ya milimita 4 shilingi 4,000. Waterproof, dawa ya kuchanganyia kwenye simenti ili maji yasipenye pale kwenye slabu, mvua zikinyesha isije ikavuja,